Maombi ya kuvua pete za kichawi na chale ulizowahi kuchanjwa na waganga wa kienyeji. Watu wengi wameunganishwa na maagano kwa njia ya pete na kwa njia ya chale. Na mwingine ulikalala asubuhi ukaamka umechanjwa chale. Wakati mwingine kifamilia tulikotoka kabla ya kupata neema kumjua Mungu tulichanjwa chale. Unaweza ukaona ni vitu vya kawaida, lakini katika imani vinaweza vikawa ni vizuizi vyako vikubwa. Unaweza ukatafuta mchawi yuko wapi, adui yako yuko wapi, kumbe una agano la pete na una chale ambazo zinawakilisha wewe ni mtu wa nguvu za giza au wewe ni mtu wa mahali fulani. Jitazame kama kwenye mwili wako uko na chale yoyote ile ambayo uliwahi kuchanjwa na ukaingiziwa dawa, iwe kwa kujua au kwa kutokujua, basi kuna haja ya kufuta chale hizo kwa njia ya maombi. Na kama unaota au uliwahi kuvikwa pete, mwingine pete ya mahusiano, uchumba, au ukawa umenunua pete mahali au kuiombea ukavaa. Na mwingine kuna pete yako ya hiari ambayo pengine uliipata na ukawa unaivaa unaipenda sana. Unaweza ukaona ni kitu kidogo, au mwingine unaota ndoto uliwahi kuvikwa pete, unaota ndoto umevikwa pete. Hivi vitu vinawakilisha mambo makubwa sana kiroho. Kama hujavifuta na hujavifunga, vinaweza vikakuletea shida. Hili jambo huenda kwa watu wengi alitiliwi nguvu wala mkazo, hasa kwa habari ya chale ambazo ziko kwenye miili yetu, lakini katika imani ni jambo kubwa sana. Mungu aliwahi kutoa katazo maalum kibiblia kwa sababu alijua mambo ya chale ni kubeba miungu au kubeba nguvu za giza alafu kutembea nazo ziko ndani yako. Utatoa vitu vingine nje, lakini ile bado iko ndani yako, inakukura taratibu, unaiondoa, inazaa tena, inaleta wengine tena. Kwa hiyo mambo kama hayo yanaendelea kukutesa. Kitabu cha Mambo ya Walawi 19:28. Mambo ya Walawi utasoma hapo 19:28. Mungu anasemaje? Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu. Msichanje chale yoyote, chale yani yoyote. Jambo hili Mungu alikataza. Msichanje chale yoyote katika miili yenu kwa ajili ya wafu. Kwa hiyo kuna chale ambazo zinachanjwa kwa ajili ya wafu. Unaunganishwa na mizimu, unaunganishwa na watu waliokufa, unaunganishwa na mizimu ya kifamilia, maagano ya kifamilia. Alafu anasema wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Mungu amekataza kuchora matatu, kuchora chale, kuchanja chale. Mungu jambo hilo halitaki kabisa, halitaki kabisa. Basi nataka nikuombee. Kwanza nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nimekosea kwa kujua na kwa kutokujua. Ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa walionilea. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, nitakase Bwana. Siku ya leo niko tayari kutoka kwenye maagano ya chale, kutoka kwenye maagano ya pete, katika jina la Yesu. Amen. Basi nataka nikuombee sasa. Wakati nakuwa nakuombea, tafadhali utakuwa unachomoa, unatoa vitu kwenye mikono, na kama kuna mahali uko na chale unafuta, unafuta, utaenda kuona nguvu ya ajabu ya kiungu inakushukia na utafunguliwa. Jambo la muhimu ni imani. Watu wengi wanapokea uponyaji kwa njia hii ambayo wewe unaona ni ya kawaida. Mungu hana ukawaida. Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho maarifa yataongezeka na namna nyingi za kuwafikia watu zitaongezeka. Hata njia hii ni njia ya ibada, ni njia ya Mungu kufikia. Huwezi kujua Mungu ana kusudi gani na wewe. Baba Mungu, nakuja mbele zako nikimleta mtumishi wako na mtu huyu ambaye Bwana katika imani una kusudi naye, ndio maana umempa neema na kibali akutane na maombi haya. Najua haikuwa rahisi, lakini Mungu umemsukuma, Mungu umemuongoza. Baba, ninaomba rehema zako na msamaha wako. Hata sasa naenda kila kinyume na hiyo nguvu ya shetani, hiyo nguvu ya pete, maagano ya pete, maagano ya chale. Napoendelea kuomba, sauti hii igeuke kuwa moto, sauti hii igeuke kuwa radi, sauti hii igeuke kuwa mishale, sauti hii igeuke kuwa makombora katika ulimwengu wa roho. Ninavua kila mmiliki anayekumiliki katika ulimwengu wa roho. Naondoa kila agano la pete uliloambiwa kwamba litakusaidia, uliloota kwa ndoto. Wengine mmevikwa pete za kichawi, mnatumikishwa kichawi. Navua hayo maagano ya pete. Pete inamaanisha utawala.
Pete inamaanisha nafasi ya ngome ya giza, ngome ya utawala wa kuzimu, utawala wa kipepo, mamlaka ya giza. Ninateketeza hiyo roho ya mamlaka, ninateketeza hiyo roho ya utawala, hiyo roho ya utawala, kutawaliwa na nguvu za giza, kutawaliwa na maagano ya kuzimu. Na hapo ambapo umechanjwa chale kwa kujua na kwa kutokujua, nafuta hiyo dawa, nang'oa, natuma moto, natuma nguvu na damu ya Yesu Kristo iingie ndani yako kwa njia ya imani, iingie ndani yako kwa njia ya muujiza, ifyonze hiyo dawa, ifyonze hiyo nguvu ya chale, iondoe hizo maagano za mapete. Na toa, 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 futa, futa, futa maagano hayo, ondoa, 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 ondoa. Utaona nguvu ya Mungu inashuka kwako, utaona moto ulao unateremka kwako, utaona vitu vya giza vinakatika, walikokuficha, walikoficha nyota yako, walikoficha kibali chako, walikoficha maendeleo yako, wakakutupia roho ya uchungu, roho ya wasiwasi na hofu, roho ya kukataliwa na kuonewa. Toka, toeka kwa jina la Yesu. Ninapasua hizo madhabahu, ninavunja kwa jina la Yesu, ninachomoa hizo haki za giza, nakemea, toka kwa jina la Yesu. Haya, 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 ondoka, ondoka, ondoka. Toa pete zako, toa magano yako uchawi, na haribu hizo nguvu za kichawi, na haribu hizo ishara za kichawi, na haribu hizo connection za kichawi huko kwenye vikao, huko kwenye waandaaji wa vikao, waasisi wa vikao, na haribu kwa jina la Yesu madhabahu za kuzimu, maagano za kuzimu, roho za wafu, roho za wafu waliokufa, waliokaa ndani yako na kutenganisha nao. Roho za wafu ondoka, roho za wafu ondoka, roho za wafu ondoka, roho za mauti zilizokaa ndani yako, roho za giza, chale za kipepo ulizochanjwa kwa njia ya kichawi, naondosha, naondosha sasa, naondosha hizo chale, naondosha, naondoa, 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 ondoka, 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 chale zote ondoka, chale zote ondoka, futika, futika, nafuta, nafuta, nafuta hizo chale, nafuta hizo chale, nafuta hizo chale, hizo chanjo walizowahi kuchanja, na haribu nguvu zake zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, moto ukupasue, moto unguze nguvu za giza. Toeka ewe nguvu ya kipepo, ewe nguvu ya kuzimu uliyekaa ndani ya mtu huyu, na kuondosha, naondosha maagano yote, naondosha makusudi yote, navua hizo pete, pete za utawala, pete za umiliki, pete za kuzimu, pete za maagano, pete za Freemason, pete za kiza, toka, toka kwa jina la Yesu. Ninakataa hizo madhabahu, zikuachie leo, zikuachie leo. Funguliwa, fungulika, funguliwa, funguliwa. Waliokuweka kwenye maagano ya kuzimu, kuweka kwenye wafu, kuwekwa kwenye makaburi na kufata huko huko, na kufukua kwenye hayo makaburi, na kufukua kwenye hilo jeneza, na kufukua kwenye hayo mateso, na kufukua kwenye hizo mikataba, na kufukua. Toka, na kata mikataba yote, na kata maagano yote, mikataba, mikataba, mikataba kwa njia ya chakula, kwa njia ya kurithi, kwa njia ya familia, kwa njia ya chochote kile, kwa njia ya kutafuta mali na uponyaji, na kemea mikataba yote, na vunja, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ufungulivu, pokea amani yako, pokea uzima wako katika jina la Yesu. Uwe mzima, mbali na magonjwa, mbali na aibu, mbali na kuteswa katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuondoa kwenye maagano na mikataba. Amini kwamba Mungu ni mwema na ni mwaminifu katika maisha yako. Umeishafunguliwa. Rudia maombi haya, utaona kuna kitu Mungu amekifanya katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Unatamani uendelee kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp, nimekuwekea namba hapo kwenye skrini yako. Unatamani ufike kanisani nikuhudumie zaidi. Niko Dar es Salaam Mbezi Malamba Mawili. Dar es Salaam Mbezi Malamba Mawili, kanisa la Rehobothi au Rehoboti. Mungu akubariki sana. Unatamani ushiriki kwa sadaka yako ya ufungulivu, unaweza kaachilia sadaka yako ya hiari kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki. YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.